Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mambo vipi?
Fresh.
Umependeza sana. Kosti kama hii hapa inakuwa ni bei gani kutoka juu mpaka chini?
Kwa leo?
Yeah.
Wewe unavyoona inaweza kaa bei gani?
I don't know, ndo maana nimekuuliza.
Sio bei kubwa, ni bei tu za kawaida, affordable.
Kawaida ni shilingi ngapi?
Kawaida haizidi 100,000.
Kutoka juu mpaka chini haizidi 100,000.
Kwa mfano kwa gauni tu.
Okay. Haina shaka. Upo kwenye event ya Lulu Diva. Ukisikia jina la Lulu Diva, nini ambacho kinakujia kichwani kwako?
Diva maanake ni a girl with power, a classic one, anayejielewa, masterpiece, mwenye uwezo wa kusimamisha kitu. So simona leo kasimamisha mji kidogo.
Na unamwambia nini kwa hiki ambacho amekifanya leo?
Mimi na yeye tunaongeaga masuala mengi sana ya kazi. Kwa hiyo naamini kabisa yuko kwenye njia sahihi, hususan kwenye njia ambayo anatengeneza pesa. Na kama watoto wa kike kila siku tunakumbushana kwamba ili kuepukana na vijidharau vidogo vidogo, lazima tutafute hela kwa bidii.
Na ukimwona mtoto wa kike ambaye amefanya jambo kama ile, anapokea comment ambazo sio nzuri, of course, umeelewa? Wewe pia ni mtoto wa kike ambaye unapambana, tunaona biashara zako, juice na vitu kama hivyo, sio?
Mishkaki.
Lakini pale mwisho sometimes mtu anaweza tu akatoka huko akaja kwa comment kitu ambacho negative.
Ndio nzuri.
Umeelewa vizuri? Ndio nzuri. Kwa nini nzuri negativity?
Huwezi ukasifiwa kila siku. Lazima mtu akupe changamoto ili umuonyeshe kwamba okay, perhaps hapa labda nilifanya vibaya, wacha nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo negativity ni kwa mtu anapokuona nazo ni vizuri kwa sababu zinakupa wewe chachu ya kuendelea kutaka kufanya zaidi.
Okay. Na juzi tumeona pia umefanya jambo lako, kulikuwa na negativity nyingi sana kuhusiana na filamu yako ambayo umeitoa ile short film. Umejifunza nini kwenye lile tukio?
No comment.
No comment. No comment ndo nini?
Ndio hivyo hivyo, no comment. Wewe si mwandishi wa habari umesoma?
Na okay.
Lakini pia tukio la juzi ulipata nafasi labda ya kuongea na Shilole dada yako kwa namna moja ama nyingine?
No comment. Hivi vitu ni vitu ambavyo vishapita 3-4 weeks. So sidhani kama tunahitaji tena kuvirudia rudia kila siku.
Yeah.
The more unapozidi kuviweka midomoni mwa watu, the more vinazidi kuleta ukakasi. So I don't prefer talking about them anymore, but you can go watch Guilty of Love. It's a very nice movie. Na ipo tayari YouTube, karibuni sana kuitizama na muendelee kusubiri movie zangu nyingine nyingi.
Exclusive inaitwaje hiyo movie ambayo inakuja?
Ni hiyo hiyo, sema tu itakuwa na mwendelezo.
Ha?
Ni hiyo hiyo, sema tu itakuwa na mwendelezo.
Okay, sawa. Wanawake pia mkiwa mnafanya vitu kama hivi inatajwa pia sometimes kuna nguvu behind, lakini wakati mwingine mwanamke anajishika mwenyewe, idea anakuja nayo mwenyewe, japokuwa anasapotiwa kwa namna moja ama nyingine. Kumekuwa kuna hiyo kasumba ambayo ni ya tofauti ya wanawake wakifanya mambo kama haya, hata kama idea ilikuwa ni ya kwake, nguvu ni yake, lakini at the end of the day inaonekana kama kwamba kuna sponsor pale nyuma kwa hiki ambacho amekifanya Lulu Diva, lakini pia ukiconnect na hizo comment ambazo zinatokeaga, labda kuna sponsor nyuma, unaizungumza vipi
Watu hawaangalii umestruggle vipi, watu wanaangalia umefika wapi.
matokeo?
Watu wanaangalia matokeo. So you can judge all you want, lakini mtu ameshasimamisha duka lake, nguo zake zinaenda, iwe hela amezitoa wapi, kama ananyoka kamficha uvunguni, shauri yake, sisi hatutaki kujua, but we wanna see the results.
Yeah. Kila mmoja apambane na hali yake.
Kila mtu apambane ndugu yangu.
Juzi pia tuliona ukaribu wako na Lady Jaydee ni mkubwa na watu waliuchukulia in positive way. Ulikuwa umeagizwa upeleke maua kama sijakosea kwenye event ya hip hop ya juzi na event ya juzi tukaona amecomment pale ya Professor J, thank you, akawa ameandika pale kwamba unatumwa maua wewe unacheza, ulikuwa unapiga picha kama sijakosea.
Yeah.
Ile watu walifeel vizuri. Ukaribu wenu pia unaleta kwetu hisia nzuri. Unauzungumziaje pia ukaribu wako na mwanamama Lady Jaydee?
Well, she's a mother figure Ni mtu ambaye nimeishi toka nikiwa mdogo, nimeishi naye, lakini pia ameishi na babangu vizuri for takriban 15 to 16 years kwenye ndoa. Kwa hiyo she is a mother figure, na kwa sasa hivi hii ni interview ya 4 sasa hivi naiongelea, lakini ni kwa sababu we want to pray for her very much. Anaumwa, yuko nchi za nje kwa ajili ya matibabu, ila yeye mwenyewe ndo ana nafasi zaidi ya kusema kwamba anatibiwa nini, na tunatumaini kwamba atapona, atarudi haraka.
Thank you na pole sana kwa kuuguza. Nyingine.
Lulu Diva, kwa kweli warembo wengi sana wameshiriki hapa, lakini mrembo namba moja ambaye mimi nimemshuhudia ni huyu hapa. So natamani ajitambulishe, alafu na mambo mawili matatu ya kumuuliza. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
I'm good.
Kwa majina unaitwa nani?
Ira.
Nani?
Ira.
Ira. Mbona mzuri sana?
He's beautiful, I know that.
Okay. Huu uzuri wako ni unatokana na kujiremba, aidha umezaliwa wewe ni mzuri tu?
Nimezaliwa nao, actually.
Umezaliwa kwa mzuri. Ili binti awe mzuri kama wewe, anatakiwa kufanya nini?
Awe smart.
Awe smart. Kuwa smart maana yake nini?
Ajijali. Yeah.
Ajijali.
Yeah.
Kwa kawaida uzuri wako huwa unaulinda kinamna gani?
Nalala sana.
Unalala sana. Ndio sababu ya uzuri wako kuzidi kunawiri kila siku. Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka, losheni unayotumia labda mafuta unayopaka ni ya bei gani?
Ya bei gani? Kawaida.
Ya kawaida. Kama shilingi ngapi?
500,000.
500,000. Okay. Na hiyo ndo losheni tu ya mwili au Kila kitu?
Everything.
500,000. Okay. Na vipi, we ni mwanamke wa kawaida kwamba mwanaume yoyote anaweza kukupata kuwa na wewe au?
Hapana, na mume.
Wewe una mume.
Yeah.
Lakini pia uko expensive au?
Kawaida.
Kawaida. Okay, unazingatia nini sana kwenye kuvaa?
Kila kitu. Kila kitu.
Okay. Lakini kitu ambacho wewe unavaa cha bei kubwa kwenye mwili wako ni nini?
Nywele.
Nywele. Okay, ambapo nywele zako kwa kawaida zinaweza zikachukua shilingi ngapi?
Sasa mbona tunaingilia huko? Wewe tunaingia huko.
Kwani vibaya?
Wewe tunaingia kwenye bei sasa ya nywele. Ni gift kwa my man.
Okay.
Ya mume wangu ameletea zawadi. So I don't know.
Sawa sawa. Naamini asilimia kubwa ya watu wakikuona haswa wanaume huwa wanavutiwa na wewe.
I don't know, maybe.
You don't know, you don't know.
Yeah, kwa sababu mimi sio wao, sio sijui wanavyojifeel.
Okay. Sawa. Nini ambacho kinakuvutia sana haswa kwa Lulu Diva?
Mkarimu.
Ni mkarimu sana. Wewe ulijuanaje naye? Mlifahamiana vipi?
Ni mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake Lulu Diva. Okay, vipi? Mume wako ni star au ni kijana wa kawaida?
Mume wangu ni mume wangu. Wewe unataka kumjaji mume wangu? Hapana.
Huwezi kumention.
Hapana.
Kumbe na wewe pia unaogopa unaweza kuibiwa.
Of course yes, kila mmoja achunga abiria. Mzigo chunga abiria, ya chunga mzigo wake of course.
Abiria.
Kuna chunga mzigo wa kwangu.
Mbona watu wakiona ulivyo mrembo wanaamini kwamba wewe huwezi kuwa na wasiwasi, maana unajua mume wako hawezi kukuacha hata iweje. Kumbe unaogopa.
Mume wangu ananiamini, then ananipenda.
Wewe pia unampenda.
Of course yes. Hey.
Umeolewa kabisa ndoa? Mbona hatujaona pete?
Nimeolewa.
Okay. Ukija sehemu kama hizi huwa unakuja mwenyewe, unakuja na shemeji?
Amenileta hapa then ameondoka.
Alafu atakufuata. Ni vigumu sana wanaume kuamini mwanamke mzuri kuja kukuacha sehemu kama hizi. Unahisi kwa nini mume wako anakuamini?
Ananiamini.
Kwa nini anakuamini?
Ananipenda. Kwa lazima niamini kwa sababu ananipenda.
Okay. Unamwambia nini wanawake ambao wana cheat?
Wana cheat? I don't know kwa kweli, hapana. Unajua mpaka inafika stage ya kucheat, umeamua. Umetaka wewe mwenyewe kucheat.
Okay. Kwa mwanamke mpaka ana cheat anakuwa ameamua mwenyewe.
Ametaka mwenyewe kucheat.
Ushawahi kutaka?
Hapana.
Hujawahi. Wewe ni mwaminifu Okay.
kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Okay, thank you.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.